Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kimejikita katika kutoa mchango kwa nchi, kusaidia kutoa dira kwa nchi, kutoa viongozi ambao ni bora kwa nchi na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuendeleza nchi. Kwa hiyo sio makosa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupanua maeneo yake ya taaluma, kwa sababu kila kinapopanua kinakuwa na mwelekeo thabiti kabisa. Kwa hiyo tunaposherehekea kutimiza miaka 60, hatusherehekei kufikia umri wa kustaafu kama mlivyosema, lakini tunasherehekea kutembea mwendo wa mafanikio na ulionufaisha taifa letu. Kwa hiyo tunaangalia nyuma with pride na tunaangalia mbele tukiwa kama tochi ya kuendelea kuiongoza nchi hii kwenda katika mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo tunatimiza ule usemi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alivyosema, wote wanaopata fursa hii wana wajibu wa kulipa matoleo ambayo wengine wameyafanya. Ikiwa vijana wa kike na wa kiume wanaopewa elimu na watu wa jamhuri hii watajikweza au kushindwa kutumia ujuzi wao kusaidia maendeleo ya nchi yetu, basi wanausaliti muungano wetu. Nadhani sisi tuna haki ya kusimama tukiweka vichwa vyetu juu kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakijasaliti nchi. Hii ni muhimu sana kwetu, na ndio maana ni chuo ambacho serikali imeweka imani yake katika kuhakikisha kuwa inakuwa na uwezo wa kuielekeza nchi hii katika maendeleo zaidi kiuchumi.
Kwa hiyo haya waliosema, kwa yale tuliyofanya, mengine najua tumeyafanya, lakini kwa namna yalivyokuwa presented ndio una realize kweli kumbe tumefanya mambo, kumbe tuna shape maendeleo ya nchi yetu, kumbe sisi ni chachu ya maendeleo endelevu ya kila siku, kumbe sisi ndio tumetoa karibu kila mtu katika kila kada katika nchi yetu, kumbe sisi ndio tuna watu ambao wanatoa sera za nchi yetu, kumbe sisi gavana wa Benki Kuu ni mtu wetu, kumbe sisi ndio wote hao waliokaa wametoa mada kutoa darsa, kumbe sisi ni watu wetu. Hamna kitu ambacho mtu anajivunia like your alma mater. Yaani kwamba hapa ndio tumelelewa, ndio tumekuzwa, ndio tumekuwa fashioned, ndio tumefanywa kuwa who we are today. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kujivunia, na mimi nataka kusema kwamba mimi najisikia fahari.
Ni uwezo wake wa kuongeza thamani ya kazi yake, the value of business transacted within an economy. Inapimwa hivyo sekta binafsi, lakini pia ni uwezo wake wa kuaccommodate, wa kuwachukua watu wengi na matabaka mengi. Lakini vile vile sekta binafsi inapimwa maendeleo yake kwa kuweza kupanuka na kutoka nje ya uwigo wake wa kijiografia. Lakini pia siku hizi tunapima sekta binafsi katika uwezo wa kuathiri maisha ya kila siku ya kaya, household impact ya sekta binafsi. Niwafahamishe kwamba sekta binafsi hii ya Tanzania imefanya maendeleo katika maeneo haya, na moja ambalo ni la pekee, mengi yameshazungumzwa, moja ambalo ni la pekee sana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho leo hii kinazungumzia asilimia 48 ya wahitimu yake wakiwa wanawake, lakini pia kuna wahitimu wenye mahitaji maalum. Chuo Kikuu kwa namna ya pekee mmewezesha sekta binafsi ya Tanzania kuwa all inclusive. Hawa ambao mnawafundisha hapa wakitoka wa jinsia ya kike wenye mahitaji maalum wanaweza leo hii kuajirika na kupewa majukumu katika sekta binafsi na kuwa wazalishaji, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimewapika.